Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupate nafasi ya kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii, lakini pia moyoni Mungu ameweka maombi maalum kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam. Hallelujah. Maana tunamshukuru Mungu sana, ametupa hii nafasi ya kufanya semina hii ya siku tatu. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja toka siku ile ya juzi, unaweza ukafikiri tu peke yako kwamba semina isingekuwepo, kitu Mungu alichotusemesha labda usingekisikia. Lakini Mungu ametupa hii nafasi na tumepata nafasi ya kuachilia kile ambacho Mungu anataka tuachilie, na bado tuna nafasi baadaye kidogo, lakini niliona tuombee jambo hili mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunachotamani jiji la Dar es Salaam liwe kweli jiji la salama. Bwana Yesu asifiwe. Ili ule uhuru na amani ambayo tumekuwa nayo iendelee kudumu, na ule uhuru wa kufanya mikutano ya wazi namna hii irudi kama ilivyokuwa zamani. Wengine wanaweza wakaona kwamba tumefanya semina tofauti kidogo na wakati mwingine. Unaona tumeweka na fence pembeni kidogo, hatujaruhusu mtu kuingia mahali popote tu pale anapotaka kuingia. Hiyo ni kwa sababu ya mashauriano ambao tulikuwa nayo kamati ya kwetu na viongozi wa usalama wa mkoa na watu wa kwetu sisi wenyewe ambao wanahusika na ulinzi kwa ajili ya semina zetu. Na kwa watu wengine ambao hawajazoea vitu vya namna hii, inawezekana ikawa ni karaha. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya kamati, kama walijisikia vibaya, unaweza ukatusamee tu. Tunachotamani si kuishi kwa hofu, bali kwa tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaopata nafasi ya kuja kwenye kongamano wameshaanza kuzoea kidogo hivi vitu. Huwezi kuingia kwenye kongamano bila kupitia kwa watu watakao kukagua na kukutizama na kutizama mambo yamekaaje. Na mwaka huu tulikuwa na watu 4,000. Unaweza ukaelewa maana yake nini watu 4,000 kuingia kwenye ukumbi kutumia milango miwili au moja. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye anatupa hii nafasi. Tunachotamani katikati ya mazingira ya namna hii bado tuendelee kufanya kazi ya Mungu, lakini pia Mungu aweze kutufunika na amani yake katika nchi hii, ili pia vyombo vya usalama visipate kazi nzito sana ya kutunza usalama ambao wamepewa huo wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapopata nafasi ya kuenda nje ya nchi, mara kwa mara ninauliza mahali nilipopita kama kuna mhubiri na huduma ambazo zingine nazifahamu, zingine sizijui, na ninaomba nafasi ya kwenda kuzitembelea, na ninaenda, wanatupokea pale, wanatuonyesha, wanatupa historia ya huduma, wanatupitisha maeneo tofauti tofauti. Makanisa mengi sana ambayo saa nyingine yanachukua watu 10,000 ibada moja. Huwezi kuingia kwenye ibada bila skana, lazima upite kwenye skana kwanza na metal detector ndipo unaingia kwenye ibada. Si kila mahali, na saa nyingine unatamani hivyo vitu visiwepo ili watu waingie tu. Lakini majira yanabadilika na sisi tunang'ang'ana tuendelee kuomba kwa Mungu nchi yetu isije ikafika mahali ambapo tutapata shida ya kuaminiana sisi kwa sisi. Na ni kazi yetu kuomba kwa sababu Mungu ametupa zamu hii katika ulimwengu wa roho ili tusimame kwa ajili ya kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa niaba yangu na kwa niaba ya mke wangu na kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati na kwa niaba ya kamati nzima tunataka kumshukuru kila mmoja ambaye ameweza kufika. Tunashukuru wahudumu wote na waombaji na kila mtu ambaye amesimama kwenye nafasi yake kuhakikisha kwamba semina hii imefanikiwa. Imekuwa ni semina ya siku 3, lakini najua imekuwa ni semina yenye kazi nzito. Mara nyingi tunakuwa tunazunguka. Hii ni wiki yangu nafikiri ya 8 au ya 9 ninaongea mfululizo. Nimezunguka Kigoma, Tabora, Shinyanga, Singida, Mwanza na maeneo tofauti. Jumapili ile nyingine kabla hiyo tulikuwa Arusha na semina ya siku 8, ndio tumekuja hapa. Wiki ijayo tuko Uingereza, baada ya Uingereza tuko Marekani, na baada ya Marekani tuko Mbeya. Kabla ya mwisho wa mwezi wa 10, mwisho wa mwezi wa 10 tutakuwa tunamalizia Iringa. Kwa hiyo unaweza ukaelewa imebanana kiasi gani. Kwa hiyo maombi yako kwa ajili ya maisha ambayo Mungu ametupa na kazi hii ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ya kibinadamu si jambo jepesi. Tungetamani tutulie kama watu wengine. Tuna watoto sasa wameshakuwa wakubwa na saa nyingine wanakuwa hawapo nyumbani. Kwa hiyo ukirudi nyumbani inabidi upitie kila chumba kukisalimia, maana hakuna mtu hapo nyumbani, unakisalimia kila chumba na kukitaarifu kwamba tumerudi, tumerudi. Alafu baada ya siku 3 tena tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tuombe kwa ajili ya Dar es Salaam, kwa jinsi ambavyo imetupokea. Karobo shakarabasike. Imba huo wimbo unasikia moyoni, alafu tuweze kuomba.
Yesu, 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 tunakushukuru Yesu. Haleluya. Tunakushukuru Yesu. Haleluya. Yesu Bwana. Yesu. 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 Yesu, tunakushukuru. Yesu. Haleluya. Tunakushukuru Yesu. Haleluya. Tunakushukuru Yesu. Yesu, Yesu. Umetenda matendo makuu Yesu. Tunakushukuru Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunakushukuru Yesu. Tuinua mikono yetu juu Yesu. Tunakushukuru Baba. Uliyejaa rehema na nguvu. Haleluya. Yesu. Tunakushukuru Yesu. Haleluya. Yesu, Yesu. Umetenda matendo makuu Bwana. Tunakushukuru Yesu.
Tunakushukuru. Nyanyua mikono yako juu. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Mungu uliye hai, hatuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa e Bwana kuwa na semina ya siku hizi 3 hapa Dar es Salaam. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Neno lako linatuambia wazi kabisa, mahali popote pale mtakapoingia wakiwapokea semeni, ili tuweze kuachilia baraka kwa ajili ya mahali hapo, e Bwana, wanapotupokea. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika nafasi ambayo Bwana umenipa, nami ninaomba e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya mke wangu na kwa niaba ya familia na kwa niaba ya timu nzima, e Bwana, ya huduma uliotupa, na kwa niaba ya kamati, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako kukushukuru wewe kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa, e Bwana, ya kuachilia neno lako na kukupa nafasi wewe, e Mungu, ufanye kile ulichokusudia ndani ya mioyo ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja mbele zako kama kuhani wako nikiomba toba katika jambo lolote lile ambalo nalitizama kwangu mimi au kwa wenzangu wote ambao tumehusika na maandalizi ya semina hii, hatukufanya sawasawa na kiwango ulichotaka au tumefanya tofauti na jinsi ulivyokusudia. Tukiomba uturehemu e Bwana, tukiomba utusamee e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nia tuliyo nayo ni ile ile ambayo iko ndani ya Kristo Yesu, ili kukutii wewe e Bwana katika kila jambo na katika kila hatua. E Mungu, uturehemu. Ikiwa kuna mtu ambaye ataondoka mahali hapo uliyemkusudia aokoke na ataondoka hajaokoka, inawezekana ulimkusudia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, asante kwa ajili ya baraka ulizoweka juu ya maisha yangu, kwa ajili ya nchi hii na kwa ajili ya kila eneo ambalo ninakanyaga na kupokelewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami naachilia baraka hizi e Bwana katika jiji hili la Dar es Salaam, katika jina la Yesu, na kwa wakazi walioko katika jiji hili la Dar es Salaam, na kwa watendaji kazi walioko katika jiji hili la Dar es Salaam, na katika mwili wa Kristo ulio katika jiji hili la Dar es Salaam. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, baraka hizi e Bwana ziwafikie wale ambao e Bwana wanaikubali huduma hii, na ziwafikie na wale ambao hawaikubali huduma hii, ili e Bwana siku moja mioyo yao ipate kufunguka, ili na huduma hii ipate kupata nafasi ndani ya mioyo yao e Bwana, kama vile ambavyo Paulo aliomba ya kwamba huduma ulionipa ipate kibali katika mioyo ya wateule wako na watakatifu wako walioko Yerusalemu. Nami naomba e Bwana katika jina la Yesu, kwa ajili ya mioyo ambayo bado ni mizito, haijapokea kwa ajili huduma uliyoweka ndani ya mioyo yetu, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo ukatufungulia kibali katika mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninaomba e Mungu, baraka zako zipate kushuka juu ya kila mmoja aliyo katika jiji la Dar es Salaam, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zile baraka za msalaba, zile baraka zilizoachiliwa pale kwenye msalaba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, kama anahitaji uponyaji apewe uponyaji kwenye mwili wake, kama anahitaji uponyaji kwenye nafsi yake apewe e Bwana, kama anahitaji uponyaji kwenye roho yake apewe e Bwana, kama anahitaji uponyaji kwenye ndoa yake apewe e Bwana, kama anahitaji uponyaji kwenye uchumi wake apewe e Bwana, kama anahitaji uponyaji kwa watoto wake apewe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Pita kwenye biashara za watoto wako, zile zinazosuasua ambazo ni halali katika macho yako Mungu, ninaomba upate kuzibariki na kuzifungua katika jina la Yesu. Na wale ambao e Bwana wanafanya biashara ambao si halali katika macho yako, wafungulie wafanye zile zilizo halali, ili baraka yako iende juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Wenye madeni e Mungu wasaidie kulipa, wasaidie namna ya kuyamaliza. Ambao hawajajua namna ya kutengeneza mahesabu yao, wasaidie maarifa hayo e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba upite katika mitaa iliyoko katika jiji la Dar es Salaam. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, mitaa yao ijae amani, mitaa yao ondoa umwagaji wa damu, mitaa yao ondoa ujambazi, mitaa yao ondoa ugomvi, mitaa yao ondoa vibaka, mitaa yao ondoa watu ambao hawana kazi, ukawape kazi kwenye mitaa e Bwana, katika Jina la Yesu, fungua mlango e Bwana, wale ambao hawana kazi waweze kupewa kazi, wapate kazi e Bwana, katika jina la Yesu. Iwe ni kuajiriwa au kujiajiri, lakini asiweko hata mmoja ambaye anasema nimemaliza siku nzima sikuwa na kitu cha kufanya, kwa sababu hakuna uliyemleta duniani ambaye hana kitu cha kufanya. Mungu mfungulie mlango apate kuona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo. Hata tunapojiandaa kwa ajili ya uchaguzi mwaka ujao, e Bwana, jiji la Dar es Salaam ambalo ni jiji lenye watu wengi sana kuliko jiji lingine katika nchi, Mungu litengenezee amani, lipe utulivu e Bwana, pamoja na tofauti ya itikadi za kisiasa walizo nazo, wape amani na kushirikiana e Bwana, pamoja na tofauti walizo nazo za imani, wape kushirikiana e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu tunasambaratisha fikira, vikao vya kupingana kwa namna ambako kunaleta ugomvi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu zako na uwezo wako e Bwana zipite katika mitaa yao, zipite katika maeneo yao. Wakumbuke wale wanaojenga nyumba, kama hawajamaliza wape uwezo Bwana waweze kumaliza, na wale ambao hawana viwanja ukawafungulie mlango wapate viwanja katika jina la Yesu. Wana viwanja hawana pesa za kujenga, wapate kujenga e Bwana. Ardhi isiwakatae, uliwaweka Dar es Salaam ili wapatane na ardhi iliyoko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo, kanisa lako e Bwana katika jiji hili, panua wigo wako katika jina la Yesu Kristo. Ongeza watu wanaookoka kila siku e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Chanua maono uliyoweka ndani ya watumishi wako, upako wako e Bwana ushuke juu ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wasimame katika kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wakaone mkono wako wenye nguvu, zile ndoto ulizoweka ndani yao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kazinyeshe mvua ya Roho Mtakatifu, kaziweke mbolea za neno la Mungu, ili e Bwana hizo ndoto zipate kuchanua, wapate kuona e Bwana hatua kwa hatua mkono wako wenye nguvu ukiwachukua e Bwana awamu kwa awamu juu ya wito uliowaitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Panua mahali pa hema ndani ya mioyo yao, panua mahali pa kubeba maono ndani ya mioyo yao, panua mahali pa kubeba utumishi ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Waondolee kuchoka wale waliochoka, wahuishe kwa upya e Bwana, maana e Mungu bado kazi yako ni nzito na watenda kazi ni wachache. Mungu wahuishe katika jina la Yesu Kristo. Na wale wanaosuasua e Bwana watie nguvu kwa upya, wale ambao wako kwenye vifungo kama Petro wafungue e Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu. Wawe ni watumishi wako kanisani, wawe ni watumishi wako kwenye huduma zao binafsi. E Mungu, ni watumishi wako, wafunike kwa upako wako na nguvu zako e Bwana. Waondolee mashindano, wape kushirikiana e Bwana, katika jina la Yesu. Waondolee kupingana, wape e Bwana kutiana moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Waepushie e Bwana watu wako katika jina la Yesu, katika jiji la Dar es Salaam, mafundisho e Bwana ya upotofu na ya uongo. Wasimame katika neno lako, na neno lako ndio kweli e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na tunaomba e Bwana kwa ajili ya serikali iliyoko katika jiji hili na vitongoji vyake e Bwana, kuanzia mkuu wa mkoa pamoja na watu wake mpaka ngazi ya chini kabisa e Mungu, katika jina la Yesu, hekima yako iwe juu yao, wajue namna ya kuingia na kutoka sawa sawa na makusudi yako e Bwana. Haki yako ipate kusimama katika nafasi walizokaa, ili wafanye sawa sawa na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wawaepushie maenezi ya aina yoyote katika jina la Yesu Kristo, wafanye kazi bila upendeleo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu zako na uwezo wako ziwahuishe na kuwasaidia e Bwana. Si kazi nyepesi ya kusimamia watu kila siku, lakini kwa msaada wako e Bwana ninaomba wasaidie wafanye katika jina la Yesu Kristo. Wanapohudumia Hudumia watu wa jiji la Dar es Salaam, hudumia familia zao, hudumia maisha yao. Wanapohudumia e Bwana mioyo na maisha ya watu wa Dar es Salaam, wahudumie na wao binafsi e Mungu, wasije wakaona katika kufanya kazi hiyo wamepoteza muda. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nami ninaomba kwa ajili ya vyombo vya dola, vifunike kwa damu yako. Kazi wanaofanya si nyepesi, wakati wengine wanalala, wao wanalinda doria. E Mungu, katika jina la Yesu, wasifanye kazi hiyo peke yao, maana neno lako linatuambia tukilinda peke yetu tunafanya kazi bure. Nami naomba malaika zako walinzi, e Bwana, watembee pamoja nao, walinde pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu. Wape hekima ya kimbingu na macho ya ndani, e Bwana, ya kuona watu wote ambao ni wakorofi, watu wote ambao wanatakiwa kusaidiwa ili wakae kwenye mstari ulionyoka, katika jina la Yesu Kristo. Uepushie e Bwana maonezi ya aina yoyote. Wamepewa madaraka e Bwana, lakini watumie hayo vizuri sawa sawa na makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Karobokosira, kama vile e Bwana walivyoandaliwa ili wawe msaada na wawe chanzo cha amani na kutunza usalama mahali, e Bwana wasaidie katika uwezo huo e Bwana, ili wasije wakatumika kuleta vurugu mahali popote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. E Bwana, wanapopita na kulinda usalama wa watu wengine, linda usalama wa nyumba zao, linda usalama wa maisha yao, linda e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa sababu ya nguvu zako. Nasi e Bwana hatutasahau kuwakumbuka watu wa Dar es Salaam na shida walio nayo ya usafiri, na shida walio nayo ya magari, na shida walio nayo ya traffic. E Bwana, barabara zinazojengwa zikamilishe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ili kuwapunguzia shida ya kukaa kwenye foleni muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Robo shandara bakoria saka rabakoria saka. E Mungu, kama vile ulivyotufungulia mlango tukafanya semina hii, ninaomba e Bwana mlango huu ukae wazi kwa ajili ya mikutano mingine ya neno la Mungu. Naomba mlango huu ukae wazi e Bwana, katika jina la Yesu, kwa ajili ya watu wako watakaotaka kufanya kazi yako katika jiji la Dar es Salaam, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Moyo wangu dhabihu yako, nafsi yangu Baba dhabihu yako, moyo wangu dhabihu yako, nafsi yangu, nafsi yangu dhabihu yako, moyo wangu, dhabihu yako, nafsi yangu dhabihu yako, moyo wangu dhabihu yako,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba wahudumu waweze kusitisha hiyo huduma, rudi kwenye nafasi zenu. Wale ambao watakuwa hawajapata wanaweza wakaenda pale kwenye banda, wanaweza wakapata hivyo vitabu na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru mno kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa. Jina lako na lihimidiwe milele kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tuhudumie jinsi inavyokupendeza, tufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko, na mioyo yetu ipokee neno lako e Bwana, na likuzalie matunda. Wewe ukuzae uwe pamoja nasi e Bwana, na kila mmoja ambaye umemfungua moyo wake apate kusikia neno hili popote pale alipo ulimwenguni e Bwana, anapotusikiliza, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo ikiwa ni kipindi cha nne. Tumekuwa na siku tatu, lakini tumekuwa na vipindi vinne. Jana tulifanya viwili, asubuhi na jioni. Kwa hiyo hiki ni cha nne, pamoja na kwamba ni siku ya tatu, lakini ni kipindi cha nne. Na somo lina kichwa kinachosema namna ya kujitoa toka madhara ya viti vya enzi vya miungu juu ya maisha yako. Namna ya kujitoa toka madhara ya viti vya enzi vya miungu juu ya maisha yako. Na tunashukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuendelea kutusikiliza. Kwa wale ambao mmeungana nasi kwa njia ya redio, ninajua kwa kupitia redio wapo mnatusikiliza wengi tu, na wengine kupitia redio Upendo, na wengine redio Sauti ya Injili ambayo inaenda na kusini mwa Kenya, inaenda mpaka Pemba, Tanga na maeneo mengine na mikoa mingine, lakini pia na ukanda wa Ziwa Victoria kule kupitia redio ya HHC Live. Tunajua mnatusikiliza. Muda mchache tuliopata kuona message ambazo watu wametuma, wengine wametuelezea mahali waliko. Ninajua wengine wanauliza vitabu hivi ambavyo umetangaza Dar es Salaam tutavipataje? Tutawaeleza utaratibu baadaye. Lakini tunataka kumshukuru Mungu kwa kila mmoja katika vyombo hivyo. Lakini pia tunataka kuwashukuru wenzetu wa kicheko.com kule Moshi ambao wametusaidia kurusha matangazo kwa njia ya mtandao wa internet kwa sauti. Kwa sauti. Kwa hiyo kwa sauti mtu anaweza akatusikia kwenye kicheko.com na kwenye mwakasege.org. Lakini pia watu wa Radio Sauti ya Injili, watu wa HHC Live kule Mwanza, hawako hapa Dar es Salaam, wanapokea ya matangazo kupitia kwenye mtandao wa internet wa kicheko.com. Lakini pia tunashukuru wenzetu wa Ustream kule Marekani ambao wametupa nafasi ya kurusha live matangazo haya kwa picha na kwa sauti. Jana niliambiwa waliokuwa wanatuangalia kwa picha na sauti sehemu mbalimbali ulimwenguni walikuwa kama 700 hivi ambao walikuwa wanatutizama live. Na tutashukuru kupata feedback, wengine wametueleza mambo yanavyoenda, kwa sababu bado tunafanya testing ya signal. Ndio maana unaona bado kuna commercials zingine, matangazo ya kibiashara ambayo yako, ambayo si ya kwetu, kwa sababu watu wa Ustream wameturushia free wakisema fanyeni testing kwanza kabla hatujaingia mkataba. Mtakapokuwa mmeridhika na huduma zetu ndipo tutaingia mkataba tuwa charge. Kwa hiyo hizi siku zote hizi wanaturushia bure. Bwana Yesu asifiwe. Na jana waliokuwa wanatusikiliza kwa njia ya audio, sijapata takwimu za jana jioni, lakini za mchana, za asubuhi walikuwa watu 14,900 waliokuwa wanatusikiliza kwenye mtandao wa internet. Kwa hiyo ninakueleza kwa makusudi kabisa ili unapotuombea panua wigo wako. Usione tu hizi semina ikikitwa madhabahu kama ya Dar es Salaam, ujue inahudumia watu wengi sana. Kwa hiyo lazima ukumbuke na vyombo hivi vinavyotumika na kila mmoja mahali popote pale alipo, kwa sababu akianza kufanya hiyo kazi anakuwa mtumishi wa Mungu mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika somo hili ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, ni somo lenye changamoto sana kwa sababu ya muda tulio nao na mtiririko ambao Mungu amenipa leo, na baadaye tutapata nafasi ya kuomba.
Ni mtiririko ambao ninaona tu huko mbele Mungu akinipa nafasi ya kusogeza kwa upana zaidi ili somo, kwa sababu hakuna namna naweza nikakufundisha kila kitu kilichoko ndani ya hili somo ambacho Mungu amenipa nafasi ya kukijua.